Mwenda zake rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki wammiminia sifa baba yao kwa ueledi wake katika malezi yao, huku akisema kwamba licha ya kuwa na majukumu makubwa ya kitaifa hakupuuza wala kusahau majukumu yake ya kifamilia. Mbali na kuhimiza wanawe kuthamini elimu, watoto wa Kibaki wanasema kwamba aliwafunza kuwa na subra, unyenyekevu na kufanya bidii katika kila jambo wafanyalo. Rose Wangoi anasimulia zaidi.
Rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki alipewa mazishi ya taadhima kubwa, huku kila aliyeshiriki ibada ya mazishi Othaya, kaunti ya Nyeri, akimkumbuka kwa uadilifu na ukakamavu wake katika utumishi. Mwenda zake Kibaki alijaliwa watoto wanne: Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Licha ya kuwa alikuwa kinara mkubwa wa kitaifa kwa miongo mitano, Kibaki aliweka mipangilio madhubuti ya kuitunza na kuilinda familia yake dhidi ya hujuma za kisiasa au kurunzi za kejeli za umma. Mwanawe wa kwanza Judy Wanjiku Kibaki anasema licha ya kuwa babake alikuwa na shughuli nyingi za utaifa na utumishi wa umma, hakuwahi kulitelekeza boma lake au majukumu yake kama mzazi.
Dad had plenty of time for me and my siblings. He blocked off his diary when we were on school vacations and took time to be with us. When our birthdays rolled around, he hosted our friends in the garden of his home for our birthday parties. Ever the jovial personality that he was, he would invite my friends' parents to stay on and be part of the celebration.
Kwa upande wake, mwana wa pili Jimmy Kibaki alimtaja babake kama mzazi aliyewataka wote kuzingatia maisha ya ustawi na ungwana. Alisimulia namna matokeo yake duni katika mtihani wa kidato cha pili katika shule ya upili ya St Mary's Nairobi yalimkera babake Kibaki.
Mzee looked at my report, and I remember him going back up to the top of the report where your name is, because I think he was wondering, this must be a mistake. This cannot be my son. He said, you know, Jimmy, let me tell you, let's do this. Eh? Forget about this school business. Let me take you to Naro Moru, our farm there. Look after my cows, and I'll pay you a small wage. No, it won't be for free. And I think when he saw me actually contemplating that, he told my mother, you know, Lucy, Mathare Mental Hospital is not far away from Muthaiga. Shall we take this boy then to get his head examined so that we can establish that it is not his brain that has a problem, he's just lazy. I studied like crazy, and my third term grades were actually very, very good, quite respectable. But he told me, you know, if you don't maintain those grades, you are going to be forced to repeat, and you'll be forced to repeat without warning.
Aidha, walikiri kwamba imani ya baba yao ilikuwa mwamba imara katika maisha yao kama familia. Watu wengine wa karibu sana na Kibaki, hususan balozi aliyeishi naye tokea miaka ya ukufunzi katika chuo kikuu cha Makerere, walitumia jukwaa hilo kusimulia uadilifu na bidii yake.
I remember when we were students and he had a little Volkswagen when he was teaching at Makerere. And occasionally when we wanted to go to Kamulu's, Kamulu's was a nightclub, and he was the resident tutor for Livingstone Hall. You could get a ride, go to Kamulu's, come back, and go through his garage.
Rose Wangoi, NTV.